Vitengo mbalimbali vya usalama imejaribu kuweka adabu katika kivukio cha Likoni kupunguza ueneaji wa virusi vya korona. Hatua hii inaleta changamoto tele haswa wakati wa jioni na alfajiri ambapo kuna umati mkubwa wa watu. Ni majira haya ambapo watu hukaribiana sana kwenye kivukio hiki kutokana na idadi yao. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji, kutokana na umati huu hata wengi hawatumii mifereji ya maji ambayo imewekwa hivi majuzi.
Hii ndiyo hali katika kivuko cha Likoni, watu kusukumana na kuonyeshana ubabe, huku sheria zote zikipuuziliwa mbali, haswa nyakati za jioni na alfajiri. Katika kanuni mpya za sasa, abiria wanaabiri na kushushwa na magari ya umma mwendo wa zaidi ya kilomita 1 kutoka au kuelekea kivukoni. Lakini katika kilomita hizi za matembezi, kanuni za kuweka masafa ya angalau mita 1 baina ya watu imekuwa ngumu kutekelezwa.
Na kama ni saa hapa na sasa hapa kitambo, ukiangalia foleni hii kitambo nivuka hapa ni kitu kama saa 1 huko ikielekea. So maana niko nyuma sana huko.
Na tuko na familia huko natungojea, tumetoka kutafuta kitu kidogo tuwapeleke familia nyumbani, tutafika saa ngapi? Bibi watungoja, ona hizi simu hizi ni bibi waningoja huko nipeleke kitu nyumbani. Na niko na bibi, niko na watoto. Hii hali itaendelea mpaka lini?
Kando na kuweka nafasi, wengi wa abiria vilevile hawaoshi mikono yao japo kuna mifereji ya maji. Ni wachache tu wanaozingatia hili japo kwa kuruka foleni. Ugonjwa wa korona pia umekuwa kichocheo cha ubunifu, hasa kuhusu aina za barakoa na vifaa mbalimbali vya kuzuia pua na mdomo. Kunao wa kutumia gazeti na kunao wa kutumia vitambaa. Mama huyu na mwanawe ambao picha yao ilisambaa mitandaoni ilimuonyesha akiwa amekata chupa za plastiki walizokuwa akitumia na mwanawe kujifunika pua. Baadaye akikabidhiwa shilingi 100,000 na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ajili ya kununua barakoa na kutumia kama mtaji wa biashara.
Hakuna distance, ushanaangalia ndugu yangu, alafu kufika kule hakuna kuosha mikono, ushanaelewa ndugu yangu. Alafu jambo la pili, watu wengine wavae gloves, watu wengine wavae mask, alafu ukiangalia hakuna ile mashine ya kupima watu kuangalia positive, negative. Sasa hii kitu inasaidia vipi? Inatusaidia vipi kama wakazi wa Kenya? Tunazidi kuongezea ugonjwa kama naongeza. Alafu hapa isitoshe kuna wengine ni waizi wanaibia wenzao, tumetoka kutafuta wengine pickpocket hapa kwa hii line tunaumia.
Pia nyingine iliyowekwa ni kwa magari kuvuka kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 alasiri. Ila wengi wa madereva hawana habari kuwa sheria hii ipo.
Jamu nimekuja kutoka saa 9 mpaka sasa na haijulikani kama tutavuka saa ngapi, kwa sababu tunaona hali ya watu ni wengi sana. Tunaona hali ya Likoni imekuwa ngumu. Sijui kama kutakuwa na mabadiliko namna gani, kwa sababu saa hii kurudi nyumbani ni ngumu na pia kwenda kazini ni ngumu.
Nimeingia hapa saa 8 kutoka Kwale, nilikuwa nimebeba mzigo hapa, tukitarajia kwamba magari yanaanza kuvushwa feri saa ngapi? Saa 12, tukijua hivyo. Sasa hii tunaanza kuambiwa kwamba magari hayatavushwa kwenda ng'ambo nyingine.
Upande wa feri watu wameanza kufuata maagizo, lakini nataka bado wafuate zaidi, kwa sababu bado kuna matatizo katika sehemu za kusubiri kuabiri feri.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.